Lissu akiwa Clouds FM anasema mimi nilipoona sasa watu wanaanza kushughulikiwa, mimi nikapiga bautani 360 nikakimbia. Nimemsikia anasema. Sasa na uongo umekuwa ni mwingi sana. Sasa naanza kwa kusema hivi, ni kweli mimi nilikuwa timu Lissu. Na kwa nini nilitoka? Mnakumbuka mimi nilikimbia nchi, Lema alikimbia nchi, na hata Lissu alikimbia nchi. Experience ya kukimbia nchi yako sio kitu kidogo, kwamba unaenda kwenye nchi ambayo hujui mila zao na desturi zao, unaacha ndugu zako na marafiki zako, sio experience ndogo. Sasa tukiwa huko mambo yakaenda mengi mpaka mwenyekiti MBOWE alikamatwa akiwa gerezani. Mwenyekiti akiwa gerezani, nafikiri mwaka 2022, ya? Akiwa gerezani, marafiki zangu hawa wakashauriana kwamba waanzishe kitu kinaitwa Join the Chain. Na mwenyekiti aliyeasisi hiyo movement ni rafiki yangu Godbless Lema. Akaanzisha kitu kinaitwa Join the Chain. Join the Chain lengo lake ilikuwa ni kwamba ikusanywe fedha, iitishwe baraza kuu na mwisho wake mkutano mkuu. Fedha zipatikane za kuitisha mkutano baraza kuu na mkutano mkuu. Lengo kubwa na vikao tulivyofanya, kwa sababu waliamini kabisa kwamba Freeman MBOWE ana kesi ya ugaidi. Waliamini kabisa kwamba hawezi akatoka gerezani. Kwa ikaitishwa movement, Join the Chain, ambaye Godbless Lema ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa hiyo kamati ya Join the Chain. Fedha zote za hiyo Join the Chain, maeneo mengi nikienda Tanzania wananiuliza hivi zile pesa za Join the Chain zilienda wapi? Leo nawaambieni rasmi, muulizeni Godbless Lema, ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa hiyo mikakati yote ya Join the Chain. Na lengo kubwa ya Join the Chain kuitisha baraza kuu na mkutano mkuu. MBOWE yuko gerezani, kesi ya ugaidi, wanaamini hawezi kutoka, ili waende wafanye mapinduzi kwenye chama. Tundu Lissu awe mwenyekiti wa chama, Msigwa awe makamu mwenyekiti wa chama. Niliposhirikishwa mambo kama haya, mimi nilikataa uasi.